Hebu tuambie.
Story ya magari, mi nilikuwa soja Kiambu Road, Thindigua.
Polisi ama nani?
Hapana, hii ya rungu.
Eh, unajua ukisema soja, eh?
Soja ya rungu.
Eh, oh, oh, yeah.
Hiyo. Sasa nilikuwa soja. Kuna apartment fulani hapo Dendegwa ilikuwa inaitwa Muthaiga Arcade.
Si lazima useme, wanaweza enda kunyongwa huko.
Yeah.
Sema tu apartment fulani Dindegwa.
Apartment fulani Dendegwa.
Mm.
Kwa nafanya huko kazi ikaharibika kiasi, ka hold.
Mm. Mm.
Sasa nikapata
Like kazi iliharibika, like kulikuja kukakuwa kusafe sana, sasa wataki shughuli zako, ama watu waliibiwa sana wakasema, "Eh, manze, tunataka better security." Kazi iliharibika aje?
Ba,
Kwanza ukisema wewe ulikuwa security na kazi ikaharibika, inamaanisha kulikuja kwa kusafe sana, watu waliacha kuiba.
hiyo kuliibiwa huko jamaa bana alikuja hapo na Prado akaweka hapo, mguu ikaibiwa bana, spare wheel, bana, nikafutwa kazi.
Eh, eh. Lakini wewe Silas ulikuwa wapi? Ndio msee afungue mguu ya Prado. Unajua una need jack nzito sana uinue Prado ende na miguu.
Mzee, hapana, ilikuwa tu ya hii wheel ya chini hapo ba, nikaibiwa.
Mm. Mm.
Hiyo mwezi bana sikulipwa, nikashindwa sijui nitafanya nini Nairobi.
Ulikuwanga unalipwa do ngapi?
7K.
7K kila siku.
Ah ah, monthly.
Mm. Monthly.
Yeah, 7K.
Eh.
Sasa hapo
So ulikuwa una breakdown aje hii 7K?
kwa 2K
Ulikuwa unaishi kwa nyumba yako ama unaishi na relative ama best ama mnashikana ma security wengi wa 7K mna?
nilikuwa naishi kwa nyumba yangu. Hapana, nilikuwa naishi kwa nyumba yangu, nilikuwa nalipa 1500.
Mm.
Hiyo pesa ingine 5500 unaigawagawa na buy chakula kwa sababu unajua hakuna transport, ni kutembea tu.
Mm.
Hiyo ingine na kusatisfy for that month.
Mm.
Sasa hapo kazi ikaharibika.
Mm.
Kuna beshte yangu alikuwa anaishi anafanya Kaenkaro.
Mm.
Aliniintroduce huko.
In what capacity?
Eh?
Alikuwa anaishi anawork Kayankaro in what capacity?
Alikuwa soja ye pia. Yeah.
Oh, eh, eh.
Sasa hapo nikaanza, sasa mi nilipoteza job, nikaanza kutembea huko kiasi kiasi.
Mm. Mm.
Sasa bahati mzuri siku moja nikakutana na supervisor wa Canon Security.
Mm.
Sasa huyo msee nikamapproach, nikamwambia bana nisaidie.
Yeye ndiye alikuwa, hao ndo walikuwa wamepewa contract ya kuchunga Kayankaro.
Sasa wakanipea job huko.
Mm.
Huko nika work work.
Mm.
Manze niko na vijana wanajituma huko wanauza magari na ni rika yangu.
Eh.
One day bana nikasema ah, na mi sikuwa najua Cairo.
Ukasema why not? Mm. Mm.
Nilikuwa na Cairo akiingia hapo nasema huyu ndio bosi wa hapa.
Mm.
Nikashangaa.
Rika yako. Wewe uko na miaka ngapi?
Mi niko 21.
Oh, 21 months.
Yeah.
Mm.
Ah, mi siku moja nikasema nita approach huyu msee.
Mm.
Nikakaa na hiyo kauoga uoga, siku moja nikamapproach.
Mm.
Mwambia bana, si unisaidie mi pia niweze kufanya hii kazi.
Mm.
Akasema ni sawa.
Mm.
Sasa nikakaakaa kiasi, unajua sasa wakikwambia uingie kwa sales lazima utoke kwa security.
Mm. Ulipewa hiyo siku tu yenye uli approach Cairo ndo siku alikupea hiyo job.
Akanipea hiyo job.
So ukaachana na kazi ya rungu.
Sikuachana nayo hiyo siku, nilikaakaa around one month kwa sikuwa stable, sikuwa na do.
Mm. Mm. Mm.
Nilisema sasa nikiacha hii kazi ya soja nitakula nini?
Mm. O, huko huko unalipwa ati mwisho wa mwezi unalipwa na commission.
Commission.
Ah.
Sasa nikaamua tu ni risk.
Mm.
Hiyo Canon nikamaliza hapo one month, wakaniekea hiyo 7K nikaingia Gigom.
Mm. Ulikuwa umefanya hapo kwa Cairo kama security for how long?
Nilikuwa nimefanya around 4 months, 4 months.
4 months.
Yeah.
Kwa hivyo 4 months hapo ulitoka na kitu kama 28K.
Ah, bado.
Si 28K miezi 4.
Sasa unajua mzee, hiyo pesa ikiingia hiyo mwezi unatumia tu hiyo mwezi inaisha.
Mm. Eh.
Sasa hapo tu nikaamua kurisk na hiyo 7K.
Mm.
Unajua luku pia hapo lazima ukuwe na
Eh. Lazima u upgrade tena tu luku ya mse anauza mamoti.
hapo nikaingia Gikomba nikatafuta zangu hapo nikadunga.
Mm. Eh.
Lakini tunasema Mungu pia
Ulitafuta mango zinakaaje? Mm.
tafuta manguo za chwani hapo so moja uzuri tu ni mzuri.
Eh. Bora using'are kuliko bosi. Bora using'are kuliko Cairo. Mm.
Sasa hapo tukatafuta tafuta hiyo luku, nikaamua tu ni risk.
Mm.
Hiyo mwezi nilikuwa na hiyo 7K, nikatumia tumia nikabaki na around 2K, nikaamua tu acha ni risk, niachane na kazi ya soja, nikaingia kazi ya sales.
Mm. Before uruke kwa nini kwa nini kwa Kadila, how was the treatment and how was the handling when you at nani Cairo, ukifanya kama security?
Cairo.
Walikuwa wase wazuri, walikuwa wanakuhandle vizuri, wanakuencourage pia.
Mm. Mm. Ah, uendelee.
Ya, wanakuambia siku moja wewe pia utatoka kwa hiyo kazi uende kwa ingine.
Mm. Tunachekigi ma security wakijipea pia shughuli tu zenye haziko.
Eh.
Umeenda kuchunga but unajipata tena wewe ndo unaosha magari, unasongeza magari. Wewe ulikuwa na dunini extra hapo kwa Kai and Karo
Mi sa hiyo ndio ilinisaidia pia wase wa ground nilikuwa na yani nafanya hiyo kazi yote unasaidia, sio kupanguza, labda kuosha gari hivyo saa zingine.
ya kupanguza magari? Si ndio kupanguza?
Eh, unapanguza na maji, unawasaidia kama gari labda betri imeisha, unawasaidia kujumpstart, hivyo tu polepole.
Unapanguza na maji ndio kuosha. Kujump start, eh. Mm. Mm.
Sasa hiyo wakati nikarisk na hiyo do, nikaingia kazi ya sales.
Mm. Hizi vitu zote ulijulia wapi?
Nilijulia tu hapo.
Oh.
Yeah.
Mm.
Sasa nikaanza kupenda tu magari hapo kidogo kidogo. Sasa vile nilirisk na hiyo do, nikaingia sales. Wiki ya kwanza ikaisha, niko sufuri.
Mm. Eh.
Nimebaki na around 700 shillings sasa kwa mfuko.
Eh.
Alafu hiyo wakati unatumia simu ya kulipa mdogo mdogo.
Eh, wanaweza izima.
Wanaweza zima.
Mm.
Unapata hiyo simu bana, communicate na client ni ngumu.
Mm.
Sasa next week, wiki ya pili ndio saa milango ikafunguka, msaka kuja Sunday, akani approach akaniambia nataka V8 Sunday nikiwa hapo.
Mm. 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 So we luck yako ni cause uliturn up job Sunday, juu Sunday wase waendagi job.
Eh, mi nilikuwa naenda daily kwa sababu hakuna penye unakaa.
Wewe ulikuwa unaenda daily. Mm. Eh.
Eh, usingizi pia unaweza chapa tu hapo, au sikuwa nayo.
Oh. Haukuwa na keja. But bro ulikuwa na keja unalipa 1500, ilienda wapi?
Mzee saa kumanage hiyo 1500, kupata hiyo 1500 ni ngori hiyo wakati.
Mm. Mm.
Sasa hapo huyo msaka ni approach ku
So ulidu nini? Keja au uliuza vitu kacha kwa na keja ama ilifungwa?
nilipea beshte yangu mwingine vitu zangu, but nguo tu ndio nilikuwa nazo.
Mm. So ulikuwa unalala wapi?
Nilikuwa najiseti tu, unapata tu mahali unakaa.
Kwa gari za Cairo?
Hapana.
Ulikuwa unalalaga wapi bana?
Nilikuwa tu na huyo beshte yangu soja, usiku akichunga, unaenda tu unakaa hapo na yeye.
Unalala kwake juu usiku anachunga.
Eh.
Ama mnachapa story naye?
Saa zingine unachapa tu story na yeye mpaka asubuhi, unaingia sales.
Mm. So wewe bado ulikuwa soja bado.
Eh, unaingia tu tena nini sales.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Sasa hapo huyo msee wa V8 akaniambia anakujia hiyo gari.
Na hiyo V8 ilikuwa hapo.
Eh, ilikuwa hapo.
Mm.
Sasa akaniambia na
Hiyo jamaa azinali gari ilikuwa tu hapo ama ndio uliadvertise, ulimuongelesha anunue ama yeye alikuwa ashajua hiyo gari kwa hapo ameikujia?
walikuwa washafanya video, walikuwa wamefanya video ya hiyo gari.
Eh.
Sasa akakuja Sunday yeah, akanipata.
Nani alifanya Cairo? Mm.
Hata mi nilifanya video yake.
Mm.
Yani hiyo wakati nilikuwa bado yeah.
So wewe ndio uliiuza, si Cairo. Eh.
Sasa nikapatana na huyo msee Monday. Monday ndio huyo msee akakuja. Akaniambia jana tulikuwa tumeongea about hiyo gari. Ah, kashangaa huyu msee kumbe ako serious.
Eh.
Kumbe alikuwa ameni approach.
Alikuwaga amekuapproach. Alipiga namba yako.
Hapana, alinipata showroom.
Eh.
Sasa ndio hapo akachukua na akasema nakujia hiyo gari Monday.
Ukamuongelesha. Mm. Mm.
Jamaa Monday, naona jamaa anaingia na bibi yake showroom na shangaa.
Eh.
Ah, ni ukweli anataka hii gari.
Mm. Azina alikam na pesa sasa.
Eh, alikamna pesa.
Mm.
Mi nasikia tu anasema ati hebu twende kwa ofisi nitaka kulipa hii gari.
Eh.
Kapewa invoice, akaenda nini Westlands.
Mm.
Kidogo kidogo naona naambiwa ati pesa imereflect. Eh, hapo tu bana.
Eh.
Pesa imereflect bana ya V8.
Eh, underline reflect bro.
Reflect bana.
Eh, wewe underline reflect.
Wakaniambia wasee job wananiambia ilikuwa around 5 million.
Gari ilikuwa ya do ngapi? 5 million.
Eh,
Na ilikuwa V8 ama Prado?
V8.
Oh, so the worth of the car was 5 million.
Eh, yeah.
Which year?
Ilikuwa around 2010.
20, oh, gari ilikuwa ya 2010.
Eh,
Then now you sold your first car a week or a month after umeacha usoja?
yeah. Ni the second week, hata si a month, hiyo ni the second week tu.
Mm. Mm. Because I read some tweet imeandikwa a month.
Ah, sasa hii a month nilikuwa ni hiyo a month nilikuwa nimepiga around gari tatu hiyo mwezi.
Hawa sio kuwa umewapea story vizuri, walijijazia tu. Oh, sasa tuendelee na historia ya vinane.
Sasa yeah.
Sasa ni huyo msee kuja hiyo V8, wasee wananiambia showroom, manze umefungua na gari kubwa aje.
Eh.
Bana, hata mi sikuwa naamini.
How did you feel, manze?
Bana, nilibambika sana. Hata nilipigia madhe simu nikamwambia, madhe, nimeuza gari.
Umeuza gari na hauna. Na hauna.
Siku ya kwanza kuuza gari na tena sikuwa najua, nilikuwa najua hiyo gari ni V8. Jua wasee wengi wanasemanga ati hiyo ni V8 but ni LC200.
Eh. It was an LC200.
Yeah. Sasa niliambia madhe, nimeuza V8 na hata sijui nitalipwa pesa ngapi.
Mm. Mm. Mm.
Za hiyo mwezi
Mlikuwaga mshaagree na Kairo anakulipa percentage aje?
watu wanalipwa percentage.
Mm. Alikuwa anakulipa na percentage ya ngapi? Mm.
Ilikuwa 20%.
20% is a lot.
Yeah.
For 5 million 20% is a lot.
Ni profit tu.
Unajua 20% bro, like unakula mingi kuliko ile tunapea Mungu. Because Mungu ni 10% bro.
Ah, bana.
10% ndo nini?
Unajua sasa ile ni
Ndo tithe.
yani pesa yenye hiyo gari imetengeneza ka profit. Unaonanga kama sell on behalf, ukiniletea gari niuze unanilipa 3%.
Mm.
Mi nakumarketia gari, alafu ikiuzwa unanilipa 3%.
Mm. Mm.
Sasa 20% ya hiyo.
Mm. Mm.
Yeah, ndio unalipa.
Hey, so pesa yako ya kwanza Kairo anakupea ilikuwa do ngapi?
Ilikuwa
Hiyo ya V8 ama uliongeza tena gari ingine? Hiyo wiki.
niliongeza gari. Yeah.
Hebu endelea na story.
Niliuzanga Mark X pia hiyo tu wiki.
Mm. Mm.
Niliuzia wasee Mark X, but sasa hiyo mwezi nililipwa over 150 something.
Mm.
Yeah.
Ndo pesa ya kwanza umepata mingi.
Hiyo ndio pesa ya kwanza mimi kusha.
Kairo akakwambia ndio hii ama uliekewa kwa M-Pesa?
Niliekewa kwa M-Pesa.
Eh. Au kuambiwa cheki unaweza jazilia kidogo alafu tukupee gari mwisho wa mwaka.
Niliangalia hivi bana nikasema nikapigia kwanza accountant, hii ni pesa yangu.
Mm. Eh. Like iko hapo kwa message mpaka ukaenda kubuy kitu uone kama inafanya ama ni message tu umetumiwa.
Nilikuwa nafikiria wanaweza reverse. Message hivi bana, naangalia 150 something.
Mm.
Nashangaa sasa, nikapigia accountant, hii pesa ni yangu ama?
So do yako hiyo mwezi uliuza gari mbili.
Yeah.
Mark X uliuza do ngapi?
Mark X ni around 800.
800,000.
Yeah.
Hiyo pia 30 20%.
Yeah.
Wow. Na plus tips hivi nini? Mm.
Yeah.
Kairo alikwambiaje hiyo mwezi?
Aliniambia bana, Silas we ni mnoma, umefungua na V8.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Uka feel motivated.
Bana, nilifeel fiti. Sasa hapo ndio nikaamua wacha sasa nianze maisha, naona naweza hii kazi.
Eh.
Ndio sasa hapo ndio nikaanza kupenda magari sana.
Okay.
Yeah.
E, mzee Silas, sasa hebu tuambie wanchwani yako ya kwanza ukafanyia nini?
Yes.
Pesa za kuuza gari mbili, umeuza V8 5 million, Kairo ameweka 5 million, Mark X 800,000, umepata wanchwani yako.
Manze. Sasa hapo kitu ya kwanza ilipiga kwa akili ni hapana.
Mm, mademu.
Mademu zi.
Eh.
Hapo nilisema sasa sina keja, acha sasa nitafute keja mahali.
Mm, mm,
Nikaenda nikatafuta ka single room, nikajiseti ndani, nikanunua vitu za nyumba, alafu sasa nikaenda kubuy kaluku hivi, kubuy simu na
eh, mm, mm, mm. Simu kali, simu kali, si simu tu.
Hapana.
Ununua simu ya dongapi?
Nilibuy simu ya 20K.
Eh, mm.
Yeah.
Kanunua meza, viti. Mm.
Viti, alafu manguo pia.
Rent yako ilikuwa dongapi?
Ilikuwa 4K.
4K.
Yeah.
Oh. Alafu
Hapo sasa nikaanza sasa nikaingia sasa sales kabisa.
okay.
Hapo sasa ndio nikaanza kupush content, content.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikaanza kupata sasa ma clients through online.
Mm.
Mi mwenyewe.
Ah.
Yeah.
So how was it with now, kwa sababu tuseme wewe pia tunaweza kuweka kwa maybe magari za Kairo zenye hazijakuwa delivered.
Hapana.
Eh,
Yeah.
we zako zote zilikuwa zinakuwa delivered? Kwa sababu unajua wewe unafanya marketing, watu wanakuja Kai and Karo kununua magari.
Zangu. Hapana.
Mm.
Yeah. Zangu mi hakuna mi hakuna siwezi ingilia hiyo maneno.
Mm. Mm.
Yeah.
Ujai kosa kudeliver.
Eh,
Mm.
Sijawahi.
So at what point tumeona right now, at what point did you stop working with Kai and Karo after this issue zake hizi kesi zake vile zinamwandama, ama wewe ulitoka before?
Mi nilitoka before.
Nini ilikutoa huko?
Niliona tu wacha ni vile nilianza kupata ma clients wangu, nikaamua tu wacha nianze kufanya tu kazi yangu. Msana niletea gari, nampigia tu picha na marketia.
Oh.
Nikipata client akinunua ananilipa 3% kwa sababu ya kumarket.
Oh, so hakuna pesa unapata before mpaka gari iende?
Eh, mpaka gari iende.
What if kama amepeana gari kwa watu wengi?
Kama peana kwa hiyo ni lazima tu. Huwezi pea msee mmoja gari akuuzie. Lazima tu apeleke kila showroom. Bahati yako, ukipata bahati uuze.
Oh, so ukiuza unaweka namba yako, si yake?
Yeah. Sio yake. Yeah.
Na with that umeuza magari ngapi so far?
Sema around 15 hapo.
Ah.
Yeah.
Hiyo sasa we kujimarketia.
Eh, hiyo sasa ni yangu ya kujimarketia. Yeah.
So did you like sit down ukastudy maybe gari vile nakaa, cause marketing yako ni basic, very simple, detailed, haina zile ma heavy words zile.
Hizo unajua mimi nilikuwa umeona ukitaka kufanya video ya gari, mi nafanyanga kitu ikae funny ndio ivute wasee, engagement ikuwe mingi, ndio upate pia client, sababu unaweza fanya review yako ya iende long sana, but kuna unaweza fanya lakini unaweza pata labda ipate hata views, msaa akianza tu kuiwatch hivi inakaa ina bore, anatoka.
Ipande juu,